Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Nakukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ya African TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hii chaneli ya African TV, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinapokuwa zinatoka kwa wakati. E bwana, naanza na usemi usemao mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Waswahili hawakukosea kusema haya maneno, na haya maneno yalikuwa na maana ya kutukumbusha kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Katika siku zote za maisha yetu, mtu ambaye unamuona ni wa chini na kumuonea na kumuona hafai, lakini ana haki katika kile alichokifanya, basi ni vyema kumtimizia kile alichokifanya. E bwana, leo na kuletea story inayomhusu Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz. Kama tunavyojua ni muda mchache sana na ni wiki kadhaa sasa tokea Zari the Boss Lady haondoke kuelekea South Africa. Tunakumbuka Zari the Boss Lady alikuja Tanzania na kupewa heshima na kupewa ubalozi wa hiari wa kujitolea, yani ubalozi wa utalii, maliasili na utalii. Zari the Boss Lady aliteuliwa pale bungeni, tuliona wote, ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana katika watu wote waliotembelea bunge, na sisi wananchi tulifurahia kitendo kile alichokipata Zari the Boss Lady kuheshimiwa na nchi yetu ya Tanzania na kutunukiwa kitu kikubwa cha heshima kama kile. E bwana, tuende kwenye pointi yetu ya msingi. Kama tunavyojua Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, hawa watu walishaachana miaka mingi sana, ni takriban kama miaka mitatu minne mpaka kufikia sasa, na tulizidi kuona picha mbalimbali zikiwaonyesha hawa watu wako karibu. Sisi watu wengi sana tulijua hawa watu wamerudiana kwa namna moja ama nyingine, wamekuwa pamoja, lakini ni tofauti kwa mawazo yetu tulivyowaza. Hii ni kutokana na jana Zari the Boss Lady alitumia ukurasa wake wa Instagram kushare taarifa, kushare picha zikimuonyesha amempigia yule mume wake aliyemwacha South Africa video call, na wakiongea mambo mengi sana, wakipongezana mambo mengi sana na kumuomba kwamba yeye yupo njiani kutokea nchi ya Uganda, alipitia Uganda na anaenda South Africa ampokee. Kwa furaha kubwa Zari the Boss Lady tuliona video call akiongea na mume wake yule mwingine. Sasa hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz hawa watu hawajarudiana, bali tu wanaheshimiana kutokana na kwamba hawa watu wana watoto. Ni kutokana na kwamba hawa watu wana watoto. Diamond Platnumz ana mtoto na Zari the Boss Lady, sio mtoto mmoja tu, bali ni watoto wawili, yani kimaanisha Tiffah na Nillan. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza na kushauri tena, hii ni African TV, ni channel ambayo ina vitu vizuri sana, ina mambo mazuri sana, na hutakaa ujutie ukiwa unatusikiliza mwanzo mwisho. Utapata taarifa ambazo zina ukweli na uhakika ndani yake, na utajishindia bonus mbalimbali zinazokuja hivi soon. Yani kuna bonus nyingi nyingi zinakuja, yani ikiwemo vocha na vitu kadhaa tutakushushia kwenye African TV ili kuendelea kuwa wa kwanza. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, usikose bahati hii wewe mwanafamilia wa African TV. Tunakupenda sana, tunakujali, na wewe ndo kila kitu katika hii safari yetu ya African TV, wewe ndo kila kitu. E bwana, tuendelee kwenye mchongo wetu wa msingi kwamba tumeona Zari the Boss Lady amekuwa akivuruga sana familia ya Diamond Platnumz. Sasa sijui ni kwa nini, labda na Diamond naye labda hajatulia kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kutokana na kwamba imeendelea kuwa